Ndugu wananchi, juhudi hizi anazozifanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hasa ya kuimarisha sekta yetu ya uvuvi nchini zinaenda sambamba na maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaihitimisha sasa utekelezaji wake. Lakini kwa utayari wake ule ule Mheshimiwa Rais baada ya kuona kuanzia mwaka 2020 kulikuwa na wavuvi nchi nzima au Watanzania milioni 4 tu waliokuwa wanahusika na kazi hizi za uvuvi, na leo hii tunapokuja mbele yenu tumetoka Watanzania milioni 4 na sasa tuko zaidi ya milioni 6 ya Watanzania wakijihusisha na shughuli hizi za uvuvi ndani ya nchi yetu. Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba sekta hii ni muhimu sana kwa Watanzania na zaidi kwenu mkoa wa Lindi, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayo sababu ya kuwekeza zaidi ili wananchi wengi mjihusishe na sekta hii ya uvuvi. Na kama mnavyofahamu, tukio hili la kukabidhi vichanja hivi 40 ambavyo kama tulivyosikia tutaweza kukausha dagaa zetu tani 3.7 kwa siku moja, ni katika mkakati ule ule wa serikali wa kuhakikisha yale malalamiko ya Wanalindi, malalamiko ya Wanakilwa, malalamiko ya wavuvi wa nchi yetu ya kwamba hawana maeneo mazuri ya kufanyia kazi, sasa tunaondoa malalamiko yale na tuwe sasa na bidhaa ambazo ni nzuri, bidhaa zilizoandaliwa katika maeneo bora kabisa ambayo tutazipeleka kwenye masoko ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu pia. Hili ndilo tunalolifanya na ndilo tulilolitumwa. Tulikuwa tunapoteza zaidi ya asilimia 40 ya mavuno yetu kwa sababu hatukuwa na miundombinu sahihi ya kuhifadhia na kuandaa mazao yetu hayo, na hasa wakati wa mvua kunakuwa na tatizo kubwa ambapo tunalazimika kuanika dagaa wetu chini, wanachanganyikana na mchanga. Kwa hiyo kwa kulitambua hivyo, sisi tumeamua sasa kama yalivyoelekezwa na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaondoka kwenye changamoto hiyo, na tunatambua sisi kama wizara tunatambua vichanja vile nimeviona, na wataalamu wetu wamefika wamekagua vile tulivyokuwa tunatumia awali, lakini sasa hivi vipya ambavyo tunavikabidhi leo. Nikaambiwa tunapoanika dagaa zetu hapa huwa tunaanika kwa shilingi 1,000, si ndio? Tunaanika kwa shilingi 1,000 kwa ndoo moja. Kwa mapenzi mema ya kipenzi chenu Daktari Samia Suluhu Hassan akasema nenda uambie Wanakilwa, yeye sasa atachangia shilingi 500 na nyinyi mchangie shilingi 500 tu kwa kila ndoo kwenye kuanika dagaa zetu kwenye maeneo haya. Kwa mtaona ni utayari wa hali gani, ni mapenzi ya aina gani aliyonayo mama yetu kwetu sisi wavuvi wa nchi yetu. Na leo tunaanzia hapa hapa Kilwa. Yuko tayari kuboresha miundombinu yetu, imeboreshwa kama mnavyoona, dagaa zetu hazitokutana tena na mchanga, lakini yuko tayari kutupunguzia mzigo wa gharama ambazo tulikuwa tunalipa kwenye mazingira yale. Sasa pamoja na mazingira kuwa bora zaidi, lakini amechukua yeye, atalipa shilingi 500, sisi tutachangia shilingi 500 tu. Daktari Samia oye! Daktari Samia oye! Sasa kwa mwanzo huu mwema, ninaamini tunaenda kuona utajiri wa rasilimali bahari tuliyo nayo. Mama ameamua kutupunguzia nusu ya gharama tuliyokuwa tunaingia, lakini mama ameamua kutuletea boti. Sasa tunaingia baharini kwenda kuvua kule, na anatuletea sasa vichanja hivi ili tuwe na amani na salama tunapoanika mazao yetu. Nilimsikiliza shehe wetu wakati anatuombea dua hapa, akasema Bahari ndiyo shamba letu sisi Wanalindi. Lazima tuhakikishe tunanufaika na shamba letu hili. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko tayari kututumikia kwa aina hiyo. Sisi ni nani wa kusema hapana? Mimi na wenzangu ndani ya wizara tutaendelea kushirikiana na mkuu wetu wa mkoa pamoja na wataalamu wake wote kuhakikisha sasa tunaigeuza sekta ya uvuvi kuwa utajiri halisi ambayo yataakisiwa na maisha ya Wanalindi wenyewe. Lindi oye! Kwa hiyo niwaombe sana sana, tunaenda kuondokana na changamoto zote tulizozisema kwa kupata hivi vichanja 40. Ni wajibu wetu kuvitunza, ni wajibu wetu kuhakikisha tunapoona pameharibika tuparekebishe kwa wakati ili tuweze kuvitumia na kunufaika navyo kwa muda mrefu kabisa. Kwa hiyo ombi langu ni kwa kila mvuvi aliyepo hapa kuwa ni mlinzi wa rasilimali hii ambayo tunaikabidhi kwenu. Ni muundombinu mzuri ambao utatusaidia kuboresha mavuno yetu na hatimaye tuboreshe na maisha yetu kwa ujumla.